Jambo mtazamaji wangu siku ya leo ya MREC TV na karibu katika show ya siku ya leo. Magu majina anaitwa John, na kama ilivyo desturi, kama kawaida yetu hapa MREC TV, lazima tuwaletee habari chemchem ama habari motomoto ambazo zinaibuka katika mataifa na katika area mingi za hapa dunia, hapa Kenya, Kenya yetu. Na siku ya leo tumejaliwa kupata sijui niseme mrembo, tuseme mama watoto, lakini mwenyewe atajieleza. Lakini nasema mrembo wetu siku ya leo katika studio zetu hapa unamuona, atatuambia majina yake na tuambie mawili matatu kuhusu yeye mwenyewe. Otherwise, karibu sana Madam Grace.
Thank you.
Salimia mtazamaji wetu na umwambie majina yako kamili.
Ninakusalimia na pia penye kama vile mimi mwenyewe nimekaribishwa na mimi pia nakukaribisha kwa mazungumzo ya leo. Kwa majina yangu mi naitwa Grace Muisyo na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Kwa kusaliwa mimi nimesaliwa Mwingi, mahali panaitwa Kyuso, village ambayo inaitwa Kangilu. Na mimi nimelelewa mahali pale Kangilu na nikakua nikiwa mahali pale Kangilu, nikasoma Kyuso Primary na baadaye nikaweza kutoka mahali pale nikaenda kufanya kazi ama kutafuta maisha mahali pale Mombasa. Na mimi ni mama wa watoto wawili, niko na msichana anaitwa Mwikali na pia niko na kijana anaitwa Mwanzia. They are my lovely kids.
Wow, so wewe ni mama. Kwa hivyo tukuite Mama Mwikali.
Yes. Yes.
Madam Grace. Karibu sana ndani ya studio zetu za MREC TV. Na nimetamani sana kuongea na wewe kwa maana kuna habari ibuka tumekuwa tukizipata. Na leo hii nikasema wacha tuje katika studio zetu ili uweze kuzungumza na mtazamaji siku ya leo na Mkenya na dunia mzima, ili wafahamu mambo mawili matatu.
Mimi nilikuwa niko na wazazi wangu wawili, lakini kwa mpango wa Mungu babangu aliweza kutuacha mwaka wa 2020.
Pole. Pole.
Na katika maisha yangu, nikianza maisha yangu, nimesema nilikuwa nikisoma mahali pale Kyuso Primary na niliweza kumaliza primary mwaka wa 1994, na baada ya kumaliza sikuweza kuendelea na masomo. Niliweza kukatiza masomo na nikawa nimekaa mahali pale nyumbani. Yes.
Pole sana. Sasa Grace, nimesikia ukisema kwamba ukatoka nyumbani ukakuja hapa Mombasani.
Naam.
Mtazamaji wangu siku ya leo tuko hapa Mombasani. Tuko Mombasani wapi kwanza? Hapa ni wapi?
Hapa tulipo ni cottage inaitwa Wason Resource Holiday, na mahali hapa iko between travelers ya kuna travelers mbili, kuna travelers A na kuna travelers B. So hii cottage inaitwa Wason na iko katikati ya hizo travelers mbili. Hapa ni Mombasa.
Hii ni area gani? Nyali, Bombolulu?
Hapa ni karibu na Mbabure Beach. So ukitoka, sababu tumepita Pirates ndio sasa tukaja mahali hapa. So tuko between Pirates na Mbabure Beach.
Oh.
Yeah.
Mtazamaji wangu, hapa tuko Mombasani siku ya leo na nikapewa mambo mingi huku siku ya leo. Sasa umeona tuko Mombasani sawa sawa, eh? Safi kabisa. Sasa Madam Grace, nashukuru sana kwa ajili yako kufika katika studio zetu siku ya leo na karibu sana.
Naam. Thank you. Asante.
Karibu sana ndani ya mitambo yetu ya MREC TV.
Emrek.
MREC TV.
Okay.
Yeah, sasa ulizaliwa Chuzo. Ulizaliwa kule Kitui.
Kule Kangilu niko Mombasa.
Sasa uko Mombasani. Uko na miaka ngapi huko Mombasani sasa?
Mombasa niko na miaka mingi kwa sababu mimi kuingia hapa rasmi niliingia mwaka wa 1998 rasmi.
1998.
98.
Turudi pale EPZ. Kazi pale imekatika. Umepata mtoto wa mimba ya pili na pale umeenda ukazaa. Baada ya pale maisha ilikuwa namna gani ama maisha iliendelea namna gani?
Okay, kutoka pale nilipo sasa mtoto ule wa kwanza nilikuja nikazaa, na nilipozaa mpaka wa leo yule babake mtoto hajawahi muona. So ile story wacha tu iache hivyo, hajawahi muona mpaka wa leo.
Pata wa leo.
Msichana akapata habari na akataka kumtafuta yule alipokuwa mkubwa alimtafuta, sababu wakati alikuwa mdogo alikuwa anaendanga kwa nyanyake. So mimi nikawa sina shule, nikajua yule nyanyake ashamweleza, nyanyake sasa mzaa baba. So kutoka pale mimi nikawa na maisha yangu, lakini mtoto akaja akiwa mkubwa akamtafuta mpaka anampigia simu, anamdanganya, anamwambia sijui niko safari. So nikaja nikamwambia haina haja ushinde ukinini, sababu wewe saa hii ushasoma na kila kitu, haina haja umfuatilizie. Na ile story ikaishia pale mpaka wa leo. Mtoto wa pili ndio sasa nikapata, nikaona ni kama nimeolewa, lakini kumbe nilikuwa bado sijaolewa. Sababu nilipompata nilienda zangu nyumbani kwenye mwenye alikuwa tumepanga kuoana, nikaenda nyumbani kukakaa kidogo, nikapokonywa. Sijui ni kupokonywa ama iliendaje. Sasa kukawa nikapokonywa huyo mzee, wacha nimuite tu mzee.
Ukapokonywa mtoto, ukapokonywa baba, ukapokonywa mzee,
So okay, hali pale ilikuwa nilipokuwa nyumbani nilikuwa napata habari, sijui huyo fulani anatembea na fulani, wanatembea na fulani.
ukapokonywa na nani? Sasa wewe uko nyumbani, yeye ako Mombasani.
Mimi niko nyumbani, yeye yuko Mombasa.
Aha.
Okay, so mimi nikaja siku nyingine, nikaja mpaka nikapigana na mwenye napigana naye ni my blood cousin.
Pata?
So ikafika mahali nikasikia moyo wangu umetoka na moyo wangu umeumia, na nikaona siwezi kukaa nikipigana na watu wa mboma ama watu wa nyumbani.
Wanishangaza Grace.
Yeah.
Unaniambia kwamba mzee wako mwenye sasa amekuja kuoa amechukua kazini yako, wanaenda na yeye,
Unajua anaitangwa ni bwana. Ilikuwa ni bwana sasa Sasa unajua yes.
bwana yako, yaani mzee wako, your husband. Sasa ameachana na wewe, amechukua kazini yako.
Lakini sasa sijui sababu pale wakati nilipoenda pale nyumbani, tulipofika nyumbani, mamake alichukua hatua akaenda pale kwetu, akaenda kama vile sijui Wakamba huwa wanasemanga mbuzi yako iko kwetu, lakini mimi si kwa mbuzi.
Oh.
Akaenda pale akasema, na baadaye akasema kuna anaenda hospitali sababu alikuwa na ugonjwa wa sukari, naenda hospitali alafu nikitoka hospitalini ndio nitakuja. Sasa arudi tena kule kwetu. So wakati alienda hospitali, kwa bahati mbaya yeye hakuweza kurudi, alipasi. So alipopasi ni kama mambo zingine zikaanza kuchangia pale, sijui yule akaona kama hakuna mtu ambao anamshughulikia ama mtu ambao anaweza akamwambia hapo naenda vibaya. So ndio sijui ni kama hiyo ndio ilichangia, mi nikabaki pale nyumbani. Nikaja mpaka sababu nilikuwa nimeamua, sababu ile mara ya kwanza hiyo doa ilikaa, yani vile nilipata mimba na nilikuwa sijajipanga, na hii sasa nimejipanga. Nikawa nimepanga, nikaanza kujenga matofali yangu mwenyewe, nijenge nyumba pale, na nikajenga nyumba ya rumu mbili. Baadaye venye kulienda vile kulienda, ilibidi sasa mimi nitoke kule nikuje nianze kukaa Mombasa. Sasa kukaa hapa Mombasa ikawa ni furungu pia. Mara naambiwa wacha kushinda ukiniambia mimi natembea na wasichana wa fulani, kwanza hata wewe nilikupata na mtoto, chukua mtoto wako mmoja na uniachie wangu mmoja. Na mimi nikamwambia okay, kama ni hivyo we mbaki na mtoto wako mmoja, mbaki na mtoto wako mmoja na mimi niende na wangu wawili.
Hii habari, ngoja, hii habari ya yeye kwenda na kazini yako.
Yeah.
Ushimpata siku moja?
Hata si siku moja.
Ah,
Na at the last minute, sababu nilikuwa hata huyo wa kwanza
na kazini yako. Wa kwanza kwani ni wangapi?
tulipigana, si ni wawili ama zaidi, wa kuzaliwa pamoja, tumbo moja.
Makazini. Hey. Kwa hivyo si kazini mmoja, ni kazini moja na mwingine.
Hata si cousin, they are my cousin but they are sisters.
Mtazamaji wangu, unasikianga timu mafisi? He, hii amekuwa zaidi ya kuwa hiyo amekuwa zaidi ya kuwa timu mafisi. Utaendaje na kazini ya bwana bibi yako? Na si mmoja tu, mmoja, wawili.
Ha, jameni, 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 jameni. Hii, kuna mambo huku. Pale umetoka pale BZ. Maisha iliendelea namna gani?
Yes.
Umeachana na bwana, umerudi Mombasani, umeamua sasa kuishi maisha pale Mombasani, maisha ya kivyako wewe mwenyewe sasa. Mambo ya wazee, mambo ya mabwana, wachane nayo. Sasa maisha yamekuwa namna gani pale?
Yes. Sasa hiyo wakati tulisema sasa yeye anataka ambaki na mtoto, yeye mtoto wake ni mmoja, wangu ni wawili.
Mm.
Nikamwambia mi naenda na wangu wawili, we mbaki na wako mmoja. Na sababu mimi najua niko na watoto wawili, nilienda na watoto wangu wawili.
Mhm. Mm.
Yeye naye akabaki hivyo. Sasa huyo wake sijui alikuwa wapi.
Mm.
Na baadaye nilienda, sababu sahii nimeenda na watoto wawili na kasi ilikuwa kasi, nishatoka nyumbani, sasa ndio nimekuja na kuanza penye nimeanza kazi, maisha nayo imekuwa hivyo.
Mhm.
Ilikuwa ni changamoto nyingi sana, lakini kwa yote nashukuru Mungu kwa sababu alinisaidia, na nikiwa pale EPZ niliweza kupata school fees, nikapata pesa ya kulipa nyumba.
Mm.
Ninakumbuka hata wakati mwingine maisha ilikuwa inakuwa ngumu mpaka hata mahali pa kulala, kwa sababu nilikuwa nimekuja nikaweka tu mattress chini, nikakaakaa, watoto nikapeleka nyumbani kidogo, ndio baadaye. So wakati mwingi, kuna wakati nilikuwa mimi chakula yangu nilikuwa ninakula kama ni sima, sheirangi, ama nikule nitengeneze tu ile sima na nikarange maji, niweke tu ile kitunguu na mafuta, haina tomato, haina nini, ninakula, lakini ninaiita siku. Na nikachukua maisha hivyo, nikakaa EPZ na Mungu akaanza kunikumbuka nikiwa pale.
Mm.
Nikakaa pale, baadaye ilipofika 06, unfortunately yule jamaa alikuja akaaga, lakini alikuwa bado ako na bibi, na tulienda tukasika
Ule jamaa wa pili, jamaa wa kwanza.
huyu wa pili. Sasa yule wa kwanza yule si tuliachania ile siku
Huyu wa pili ni sasa. Huyu sasa, huyu si huyu timu mafisi.
ya kama inaitwa hivyo.
Huyu sasa ameondoka.
Sasa yeye akaondoka na tukatoka.
Mhm. Lakini sasa tayari ameshakuwa na bibi.
Alikuwa ni vile sasa mwenye alikuwa ako na mtu kwa nyumba, lakini alikuwa ameoa mara kadhaa, lakini mwenye tunahesabu ni yule alikuwa pale.
Mm. Mhm.
Na tulipoenda kwa mazishi, mimi sikuweza kutambulika pale, hata watoto wangu, lakini majirani sababu walikuwa pale wakapiga kelele sana mpaka nikaintroduciwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na baadaye kumaliza kusika, sisi tuliweza kutoka na watoto wakarudi.
Mhm.
Mimi nililala pale ile siku na nikarudi zangu Mombasa.
Hali tu ya maisha pale, kawaida tu maisha Grace, na mambo ni hivyo hivyo tu, inakuanga tu hivyo.
Okay.
Changamoto zinatupata, maisha yanatupata, na yote tuna overcome ama yote tunayakabidhi, na Mungu anazidi kututia nguvu.
Yeah. Amen.
Sasa umerudi pale na Mombasa, hapa Mombasa, na maisha umeanza mengine.
Nimerudi Mombasa. Yes.
Maisha yalikuwa namna gani?
Kama vile nimesema maisha haikuwa rahisi sana.
Mm.
Kama vile nimesema hata wakati mwingine nilikuwa naweza kufast bila hoja.
Mhm. Bila mpango unalala njaa, si kupenda lakini.
Bila hoja.
Mm.
Lakini kwa yote ninamshukuru Mungu kwa sababu aliendelea kunitia nguvu na watoto wangu wakasoma, na hata by the way watoto wangu hawajawahi soma shule ya government.
Mhm. Ai,
Nilijikakamua hivyo hivyo.
Mungu amekutia neema, umesomea private.
Yeah, walisoma private na mpaka wakamaliza.
Ehe.
So kutoka pale nilikuja nikafanya EPZ, na ilipofika mwaka wa 2014 niliweza kubadilisha nia.
Mm. Mm.
Nikaenda mahali pengine, nilitoka mi nakaa Jomvu.
Mhm.
Nikiwa nakaa Jomvu pale huwa niko kuna kanisa nilikuwa ninashiriki pale ya Bishop Mwaura pale, na pale kanisani Mungu alikuwa tena akinihudumia na akitumia wale watumishi wa Mungu, Bishop Mwaura na Reverend Mwangi walikuwa wanasimama nami sana.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na wakati 2014 nikaja nikaamua nikaenda town kidogo.
Mm.
Nilipoenda town kuna kitu ambao ilitendeka pale. Kuna mahali nilikuwa nimezoea sana kukaa, kwa wale ambao wanajua Mombasa pale karibu na World Center, kuna tuduka tuko mahali hapo open, na hiyo siku nikaenda nikaketi pale, na nilipoenda pale nilipata watu wawili walikuwa wanaongea lugha ya Kikamba, na mmoja alikuwa ni makamu na huyo mwingine alikuwa ni msichana tu mdogo, na walikuwa wakiongea habari za Saudi Arabia.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Nikasikia yule mama akimwambia yule msichana, fulani alienda na akaenda na akarudi, na baadaye hata amejenga nyumba mpaka saa hii amerudi, anasema anataka akaweze kununua hata gari.
Mhm.
So nikawa, lakini zile story nikawa bado sijashikilia sana, lakini ninasisikiza kwa mbali.
Mhm.
So ikafika mahali nikasikia Roho wa Mungu ananiambia ongea na hao watu. So nikawa akili yangu haikuwa inangonga pale.
Mm. Mhm.
Nikasikia mara ya kwanza, mara ya pili nikasikia nimekuambia ongea na hao watu, bado sikushikanisha.
Mm.
Na mara ya tatu nilisikia ya kwamba ongea na hao watu, huo ndio mlango nimekufungulia. Kwanza hata Roho wa Mungu aliniongelesha na Kiingereza akaniambia, I have taught you to speak with these people, this is the door I have opened for you.
Amen.
So nikashtuka sasa, ndio akili sasa sikarudia sasa, sababu nimeongeleshwa Kiswahili sikushikanisha, nikaongeleshwa Kiswahili tena, Kiingereza ilipokuja ndio sasa nikajifahamu vizuri.
Kwa mm. Mhm. Sasa kizungu imekuja. Mm. Mhm.
Hata sikuwa na story, nilimuuliza na ni wapi?
Mm.
Nilimuuliza tu yule mama na ni wapi?
Oh, sasa ukastukia hao walikuwa wanaongea pale mara moja ukauliza na ni wapi?
Sababu nilikuwa nimewasikiza, nilikuwa ninawasikiza, lakini nilikuwa sija concentrate na chenye wanaongea.
Eh, eh, mhm, na chenye wanaongea pale.
Yes, nilikuwa nasikiza, lakini sikuwa niko na habari.
Sasa saa hii mara moja tu umewastukia kuambia na ni wapi?
Ni sasa sababu nilikuwa mara ya kwanza nilikuja nikawasalimia na wao wakaendelea, walikuwa na soda yao, mimi nilikuwa na yangu.
Eh, eh, mm,
So pale ndio sasa nikauliza ni wapi, na yule naye alikuwa akieleza yule msichana, sababu yule msichana alikuwa bado hajakuwa na wepesi wa kukumbali.
mhm, mhm,
Akaniambia, ni pale unataka nikupeleke? Nikamwambia eh. So tukaenda pale kwa agent, akaenda akanipeleka, nikaulizwa uko na miaka mingapi? Nikajibu. Nikaulizwa uko na ID za parents? Nikasema eh, niko nazo, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nimezibeba nyumbani 08 na nikaja nazo, nilikuwa nataka kujaza baadhi ndio nichukue passport.
mm. Birth certificate sasa.
Baadhi.
Mhm, mm,
So nikawa niko nazo. So kutoka pale nikarudi. Sasa penye aliniambia wewe nenda sasa, unaweza ukaenda, alafu nenda ulete hizo vitu Jumamosi. Jumamosi sisi tulikuwa tuingii kazini.
mm,
So sasa nikitoka pale akaniambia na uende uchunge medical yako, usi nini, medical yako ikue pure, ikue sawa.
mhm,
So yule mama akamwambia, huyu ni pastor, hawezi, kila kitu iko sawa. So nikangeuka nikamwangalia yule mama, kwa sababu mimi wenye walikuwa wananiita pastor, sababu nilikuwa nikipreach pale kazini, kuna watu wengi sana walikuwa wanatumia hiyo jina ya pastor.
mm.
So nikangeuka na nikamwangalia kama kuna mahali nishawahi muona maybe kwa one of the company, sababu nilifanya Bash na Bash ndio Capric. So zile ilikuwa ni kampuni moja, lakini nimezifanya zote mbili, nilikuwa nikipelekwa huku na huku. So nikaangalia kama nimemuona one of that company, lakini nikapata hakuna. Ndio sasa baadaye akanieleza, mimi ni jirani yako pale na huwa ninakuona pale ukitoka ukienda pale kanisani kwa Mwaura hivyo. Yeah.
Sasa huyu mama amekuita pasta, umemuona ukaona kwamba hiyo sura hujaiona, lakini yeye amekutambua.
Yeah.
Sasa hapa baada ya ofisi pale umepata kibali cha kwenda Saudi Arabia ama haijawezekana?
Okay, pale unajua sasa penye nimeambiwa nilete hizo document, sasa nimerudi.
Mhm.
Hiyo ilikuwa ni Jumamosi na hapo katikati sikuwa na nafasi nyingine.
Mm, mm, mm,
So ikabidi niende nikae mpaka Jumamosi ingine, nikaja nikatafuta zile document alafu nikazipeleka ile Jumamosi iliyofuatia.
mhm, mhm,
So nilipopeleka pale ndio wakaanza kutafuta baadhi yangu.
mm, mhm,
Na nikiwa pale kazini kabla sijapata ile nafasi ama sijakuwa na ufahamu ule wa kwenda Saudia, kama vile watu huwa wanasemanga Saudia ni kumbaya hivyo, nilikuwa bado akili zangu hazijawahi ngonga kule.
mm, mhm, mm,
So wakati ule nilikuwa bado akili zangu bado siko na ule ushule ndani.
mm,
So wakati nilikuwa pale kabla sijafikiria hivyo, nilikuwa nimeamua ule mwaka nitaacha kazi niende Nianze kufanya ukondakta, alafu nitafute masaa kama ni mawili, nikuwe nikienda shule ya kulipia. Kuna shule ambayo iko hapo Mombasa, unaweza ukalipa form 4, ukasoma form 4, alafu ukapata ile certificate. So nilikuwa niko na hiyo nia.
Nataka kwenda ukondakta wa matatu.
Yeah.
Beba beba Bombolulu.
Na ilikuwa niende za Miritini.
Hapo sasa.
So nilikuwa nataka
Ah, sasa beba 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 wawili pale Miritini.
Miritini, Miritini mwisho.
Huyo ni Grace. Huyo ni Grace.
Ama senye nilikuwa niko na option mbili, hata nilikuwa nishapata some of the watu wenye walikuwa wameniambia watanipatia ngari. Kwanza kuna moja ilikuwa inatoka mpya kabisa ya kwenda kutoka town mpaka Mazeras huko Mariakani.
Mombasa, Mariakani, Mazeras.
Masera Mariakani.
Ah, Mazera Mariakani.
Ya, sasa hiyo
Hebu pigilia kidogo sasa tuseme uko pale sasa.
Masera Mariakani, Masera Mariakani. 50 yako, 50 yako, njoo twende. Ya, nilikuwa nimejipanga.
Sasa mtazamaji wangu hapa ni MREC TV nakwambia hii mambo nakuletea ile tam tam kabisa. Huyo ni Grace anataka kuwa makanga. Anaitangwa Turn Boy. Beba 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 50 yako pale Mariakani. Hii kazi uliingia ama ulikataa?
Sikuweza kuingia kwa sababu nilikuwa hata nichapima uniform. Kuna nilikuwa nichapima shati yangu ya maruni ya conductor.
Ya conductor sasa.
Sa ni vile wakati walikuwa wamekuwa na ni lazima wakuwe na So nikawa
Sheria pale. Na kulikuwa na vitambulisho pia za kikondakta.
hata nilikuwa nishapeana ID yangu, nilikuwa nimepea one of my friend anaitwa Steven Mtisi ama babake Jeni ama babake Sami, aende anitolee zile document, nilikuwa nishaamua kabisa.
Ilikuwa lazima ukuwe na conductors.
Ne, kuna ka ID.
Unajua mimi nishaifanya hiyo kazi. Nishaikuwa hii inanifurahisha sana. Nishaikuwa turn boy hiyo conductor. Nikaenda pale nikapata hiyo kitambulisho, nikakuja pale nikafanya kazi wiki moja. Nikasema hapana. Ehe, sasa kazi umeingia?
Kazi si kuingia. Sasa pale katika ile hali ya nisha peana ID yangu niende ni apply hizo nini, sababu kulikuwa kuna ile good conduct, ndio sasa nitengenezewe ile ID kale kabashi kenye kalikuwa utembee nako kama conductor. Alafu sasa ajabu moja ilikuwa ni mimi tangu kuzaliwa na mamangu na babangu sijawahi vaa trouser. Sasa akili sasa iko pale, nitafanyaje?
Na hakuna skirt. Makondakta. Makondakta hawana skati ya maruni. Sasa lazima hapa wapalie trouser. Baada ya kupata kazi pale ya conductor, na anatuambia kwamba ile kazi alikuwa tayari kuifanya lakini hakupata nafasi ya kuingia pale. Kutoka pale sasa tunataka kujua mambo yanaingia namna gani sasa.
Sasa nimesema pale kazi sikuweza kuingia, na kama vile nilisema mambo na uniform zilikuwa zinanikanganya. Alafu baadaye nikawa niko kwa maombi, nikasikia tu Mungu ameniambia, sababu ukondakta nilikuwa nataka kufanya nikitaka kwenda shule nifanye, na sababu pale najua unaweza ukafanya half day alafu ukapata masaa kidogo ukaenda. Na nikawa nimepatana na jamaa mmoja alikuwa wa kanisani kwetu pale Pentecostal Worship Center ambao wanaitwa Washira, ni driver wa matatu pale, na akawa ako ready kufanya kazi na mimi. Lakini baadaye nilipoomba Mungu, nilisikia Mungu akiniambia ya kwamba wakati wangu wa kusoma umeisha, nisomeshe watoto. Na nikakubaliana na ile. Ndio sasa nikaamua hii nafasi ya Saudia nitaifuatilizia.
Sasa umeamua kuchukua sasa nafasi ya Saudia sasa.
Yes.
Haha, tupeleke Saudia.
Sasa tunaenda Saudia. Na Saudia, ijapokuwa katika mawazo yangu tangia nilipoanza kusikia habari za Saudia, si kuwa nimeona kama kuna siku moja naweza enda kule. Lakini wakati ule nilipoambiwa na nikaenda ofisini, nikaambiwa ninaweza enda, na mimi nikawa moyo wangu umefunguka kwenda. Niliaminisha na nikasema, nikamwambia Mungu, kama hiyo ndio nafasi umenifungulia, kama vile ulisema, nitaenda Saudia na nimekubali. Lakini kama mwanadamu nilikuwa bado akili yangu iko na ile kasumba ya kwamba ukienda Saudi Arabia utauliwa, Ukienda Saudi Arabia utakatwa katwa uweke kwa friji. So kama vile ukiangalia katika televisheni zetu unaona mambo ambao ni ya kutisha, lakini hiyo yote haikunifanya nikue niseme sitaenda. Niliamua nitaenda na nikasema ya kwamba wacha niende, kama niliandikiwa kule ninaenda.
Sasa Grace, watoto wako wanataka kuachia nani ukikufa?
Yes.
Kule watu wanauawa, kule watu wanatiwa kwa fridge, kule watu wanarushwa kwa magorofa, kule watu wanateswa. Hiyo yote uyaoni wewe, unataka kuacha watoto wako wateseke sasa.
Mimi sikuona, ni kweli hata kama nilikuwa nikiwaza ya vile runinga zetu zinatuonyesha, lakini katika moyo wangu niliamini Mungu nitaenda na nitarudi. Na nikajua kweli wakati nitakapoenda nitarudi, na nikamwambia Mungu. Ijapokuwa sikuwa nimeambia mtu yoyote katika familia. Mimi mtu mwenye niliambia, wa kwanza alikuwa ni Reverend Mwangi, akawa akiomba sana na mimi, ni pastor wetu, alikuwa pastor wetu pale Pentecostal Worship Center, na Bishop Mwaura. Pia wale watu ninawapenda sana kwa sababu pia walisimama na mimi, na Bishop wangu pale nyumbani, Bishop Momba akiwa pale Full Gospel, niliwaambia kama wazazi wa kiroho, lakini wazazi wa kimwili sikuwaambia. Na ni sababu gani sikutaka kuwaambia? Nilijua katika moyo wangu maybe nikiwaambia wataweza kufikiria senye sinaonyeshwa na wanikataze ama na sasa wakishafunga moyo wao, mi hata nikienda itakuwa pale sitafanikiwa.
Watafunga moyo.
Na nikaona, nikaamua katika moyo wangu, kama vile ninakaa Mombasa, mamangu ajui ninakaa wapi, yani ajui kama leo nimelala wapi ama nimefanya kazi namna gani. Nikaamua hata hivyo nitaenda, kama vile nilitoa miguu yangu nyumbani nikaja Mombasa, hata saa hii nitajitoa na niende Saudi Arabia. Na nikamwambia Mungu.
Kabisa.
Na sababu nikitoka pale nyumbani kulikuwa kuna challenge nyingi sana, hasa pale katika kwetu kwa wazazi wangu. Wazazi wangu walikuwa hawana nyumba. By the way, nikitoka wakati huo wa 2014 nikitoka, babangu alikuwa akilala pale nje, kulikuwa hakuna hata nyumba, na mamangu alikuwa akilala kwa angoli yangu pale kwa kuna mama tunamuita Koroma nyumbani kwetu.
Nyumbani kwenu
Sasa penye mimi nimesaliwa kulikuwa hakuna nyumba.
hamna nyumba mtu anaweza lala.
Ile nyumba ya
Mama analala na huko kwa jirani tuseme, baba naye alala nje.
analala pale nje tena kwa kiti. Okay, ilikuwa hivyo.
Hiyo ndio mazingira ambayo umelelewa.
Hiyo ilikuwa wakati ile nyumba ilikuwa imebomoka. Wakati nilikuja sikuenda shuleni, mi nilikuja nikatengeneza matofali mimi mwenyewe nikatengeneza.
Wewe tu.
Kuna kitu ingine nilikuja kuangalia mpaka nikaja nikawa yani sijui ilikuwaje wakati ule, sababu kuna umaskini unaweza kuwa kwenu mpaka ukawa yani unaona ni kama it's just a life. Kwa sababu wakati ule tulikuwa tuko na nyumba, wakati mi nikisoma sasa ama nikiwa mdogo, kulikuwa kuna nyumba, ile nyumba ilikuwa ya matope na ilikuwa iko na mianya, juu ilikuwa ni ya nyasi, na ile nyumba ilikuwa bado inanyesha, na hii nyumba ilikuwa ya matope, na walikuwa wanaweza uone mtu ukiwa ndani. So na ile wakati hatukuwa, mimi sikuwa nikiona kama ni kitu, nilikuja kuanza kufikiria saa hii, nikauliza na ile ilikuwa namna gani, kama ni matope, si tulikuwa tunaweza tukachimba ile matope na tukaweka. So ile
Lakini ni jambo kidogo tu, maji ya kununulia hainunuliwi, matope hamnunui, lakini tu kuchimba maji ya kuleta maji, kuchimba matope, kutengeneza, kufunika ile mashimo ni jambo halijafanyika.
ni kidogo, hata tulikuwa tunafunda wengi, yeah.
Bado mnakaa tu mahali iko sasa mnakaa iko tu open.
Ilikuwa haifanyiki, yeah.
Yeah.
Na by the way kwetu sisi tumesaliwa watu 9 na nashukuru Mungu sisi sote tuko.
Sasa wewe ni mtoto ngapi?
Mi ni mtoto wa 6.
Mtoto sita.
Yeah.
Si wa kwanza, si wa pili.
Mi si mtoto wa kwanza. Mimi ni wa 6. Nyuma yangu kuna watatu.
Na inaonekana unashughulika sana. Mimi kwanza nikafikiria kwamba pale mwanzo mwanzo ndio mtoto wa kwanza. Mtazamaji wangu, hivi karibuni Nitakuwa nakuletea kipindi moja inaitwa kwamba Jing'oe katika Utumwa. Jing'oe katika Utumwa. Juu sasa hili ni kama jambo la utumwa.
Na nikapata passport na nikatoka mahali hapa nikaenda Nairobi, hapa hapa Mombasa. Sasa naongelea Mombasa.
Grace, ulilipa pesa ngapi ili upate kupata hii nafasi ya kwenda Saudi Arabia?
Nikatoka
Nasikianga watu wanalipa 100,000, wengine wanalipa 200,000, wengine wanalipa.
mimi,
Wewe ulilipa ngapi?
mimi sikulipa chochote, na katika wale watu ambao wanalipa, wale wanaolipa ni kama wale wanalipa kazi ya kampuni, hawaendi kufanya kazi ya nyumba.
Mm? Mm.
Na kama ni kulipa, maybe pia watu wa Katari wale ndio wanga wanalipa, lakini Saudi Arabia unalipiwa kila kitu na Mwarabu,
Kwa hivyo mtu anayeenda Saudi Arabia anafaa kugharimiwa kila kitu na Mwarabu.
kila kitu na Mwarabu,
Sasa wewe hakuna kitu unafaa kugharamika hata shilingi moja,
hakuna chochote naweza kugharamika, hata dururu.
hata dururu pale. Habari ndio hiyo, mtu wangu na mtazamaji wangu siku ya leo. Habari ni kwamba hakuna shilingi hata moja mtu anaenda kufanya kazi ya ndani anafaa kugharimika hata shilingi moja. Haya basi, tuondoke sasa safari.
Sasa tumeondoka, tumeenda Saudi Arabia.
Mm-hmm.
So sasa kutoka hapa sasa nataka nianze zile maybe kama ni challenge ama vile unatokanga mahali hapa.
Mm.
So umefanyiwa kila kitu na kile umefanyiwa, kwa mfano wakati umeanza process yako yenye unapeleka ni baadhi kama uko nayo ama hizo document za wazazi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu kutoka pale unaenda unatafutiwa passport, hata zile makaratasi utapewa tu mkiwa pale migration, uingie pale kwa passport.
Mm-hmm.
Ukishatoka pale ile makaratasi unaregeshea agent, ndiye atafuatilizia zile passport.
Mm. Mm.
Kutoka pale yeye amepata ile passport, akishapata ile passport anashughulika aende embassy, aende kule kwenye atapigiwa rubber stamp ya.